Mr. Speaker, langu jina ni Enoch Odhiambo. Mr. Speaker, jana nilifurahi sana after kuona debate ya Babu Owino na Ndindi Nyoro. Na hii nikisema nataka kuongelea future ya ODM. Umejua Mr. Speaker, miaka yenye Mungu alipatia binadamu halisi kuishi ni miaka 70. Na hii miaka 70, ukishapita miaka 70, umeshafika 80, Biblia inasema unarudi kukua mtoto mdogo. Kumaanisha nguvu zako zinarudi chini, mawazo yako pia inarudi chini. Na penye tumefika, mi nasema na quote tu Bible, bado sijaita jina ya mtu, wewe ushaanza kusema nikuwe na heshima. Ako hapa. Na penye imefika Mr. Speaker, lazima tu tusemane ukweli. ODM iko na wenyewe. Na wenye ODM hawapigi kelele saizi. Watu wenye wanapiga kelele wote ni masangwenya. Na jana tuliona Kamkunji hadi wanalazimisha watu wapige kelele. Je, ile ni ODM mnajuanga kweli? Hata nywele sasa kuenda. Juu anajua kuwa ODM bila Babu na bila Sifuna sio ODM.
Hey, hey. Correction, correction.
Mr. Speaker, nikisema hivyo nikitoka hapo utaanza kusikia wananisema ati Babu amenituma nikuje niseme hizo vitu hapa. Mimi Babu hajanituma. Na sisi tunataka kuambia hatuwaogopi nyinyi. NDC lazima tuende. Party leader lazima tumjue ni nani. Tunataka kijana mdogo mwenye bado ako na akili, mwenye atachapa kazi na tutasonga mbele kama wana ODM. Tunataka party leader mwenye kama maisha ni ngumu, kama tunadhulumiwa, anatuambia tunaenda kwa uwanja, tunarekebisha ile kulingana na mienendo yetu kama watu wa ODM. ODM si party ilizaliwa kwa kitanda. ODM ni party ya kutetea mwananchi wa kawaida. Sasa mkichukua mzee wa 80 years na Mungu aliwaambia kuwa mtu anafaa ishi miaka 70. Ushapatia mtu wa 80 years atuongoze, tunaenda wapi kama wana ODM? Kwa kusema hivyo Mr. Speaker, mimi nataka kukuambia Sunday ndio itakuwa siku halisi ya wana ODM kukuwa na rally Kibra. Na hiyo ndio siku ambayo tutajua kuwa ODM bado iko hai. Hiyo ndio siku tutajua kuwa ODM bado iko na vigogo. ODM haiwezi kufa. Sisi tunajua penye tunaenda. Na in fact ukiona hawa wenye wanasema ODM si hao watumbavu. Hao watumbavu ukiwaangalia hawana influence yoyote other than kupatia magoons pesa wapigie kelele. Is when this coming Sunday is when we are going to see their true color and the true picture of ODM as a party that Raila Amolo Odinga alituacha. Ruto ameshasoma hao watu mpaka nawaita watumbavu, Mr. Speaker. Ukiona Ruto anaita Gladys Wanga tumbavu. Ukiona Ruto anaita ule mwingine tumbavu, unajua tu Ruto ashamaliza hao watu, ameona hawezi msaidia. Ruto ashaona kina Wanga hawezi msaidia. Ati saa hizi ukienda rally ya ODM, MC yako na platform ya kuongea. Hiyo ni ODM mnajua nyinyi? Ati saa hizi ule mtoto mwenye aliletiwa Kasipul, mwenye bado ananuka Cerelac, saa hizi anasimama nyuma ya ati ana address watu ODM Nairobi bana. ODM lazima ipewe heshima bwana. Na nikimalizia Mr. Speaker, nataka kuongelea mada moja ya mwisho. Sisi kama One Term Movement, sisi kama One Term Movement, ile kitu tunajua when the right time comes it will come, na imeshafika. Jana usiku Mr. Speaker, watu wana pressurize Babu Owino. Na mi acheni tu niwaambie ukweli, na Ndindi Nyoro wana pressurize waende wachukue urais. Kwa nini Mr. Speaker? Ukiangalia hawa watu they have got a solid plan of where Kenya want to be. Si kudanganywa na Singapore. Wewe unaenda Singapore na hata Kikomba ukipelekwa unapotea, unaenda aje? Umejua penye Singapore iko wewe kweli? Sisi tunataka kufuata Vision 2030. Mr. Speaker, nikimalizia, tunataka ku ensure that food security as an issue in this country has to be addressed, Mr. Speaker. Tunataka kuensure kuwa the level of impunity, the level of dictatorship, the level of mediocrity yenye iko kwa hii country, Mr. Speaker, as I summarize, lazima iishe. Kwa hivyo bila Babu tabu.